Na kina mama kama mwanasaikolojia, unapopata nafasi ya kukutana nao, cha kwanza kipi unapata picha gani kichwani ambao unaenda kusema hii nitaenda nikawaeleze hawa kina mama ili kwa kile walichoniitia kiweze kiwe kimewafikia?
Cha kwanza kabisa ni ubora. Sisi Watanzania tunahitajika sana kuongeza ubora wetu wa vitu tunavyovifanya. Iwe unafanya biashara, iwe mtangazaji, iwe ni mwalimu, chochote tunachokifanya, lakini ubora zaidi, the quality. Hiyo ndio ambacho huwa kinakuja kwenye akili yangu na ndicho ambacho huwa nakisisitiza sana kwenye vitu ambavyo tunavifanya, kwa sababu bila ubora unapelekea kwamba unakosa fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza, lakini pia bila ubora unakosa kufika mbali. Hiyo ndio changamoto kubwa ya kwanza ambayo wana address.
Sawa, nimekuita wewe na MC Pilipili maana nimesikia MC Pilipili akishare historia yenu, namna ambavyo wewe ni miongoni mwa watu ambao walimwachisha yeye kazi ya ualimu ili aje afanye kazi ya MC. Pili nikupongeze, wewe ni miongoni mwa MC ambao uliamua kuchagua kazi ya UMC na kuacha kazi nyingine na kuifanya kazi ya MC kuendesha maisha. Uliwezaje kwenye hilo na kipi kilikupa imani ya kwamba unaweza ukaacha mshahara wa kila mwezi ukaja kutafuta hela ambayo una uhakika utaipata ama hutoipata?
Okay, kwanza mimi nilikuwa natafuta uhuru. Uhuru wa muda, uhuru wa fedha, lakini pia uhuru wa mambo yangu binafsi. Sikuwa napenda sana nikitaka kusafiri tu niweze kuulizwa, kuomba ruhusa. Lakini pia cha pili mimi nafanya kazi benki. Benki bwana, changamoto yake ni kwamba unakuwa na access na taarifa za wateja. Sasa unaangalia akaunti ya mteja, kuna credit, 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 maana yake ameweka, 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 afu ametoa mara moja, afu ameweka tena, ameweka tena. Mimi nikiangalia akaunti yangu ya mshahara imewekwa mara moja tu. Baada hapo kutoa, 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 kutoa. Sasa kwani hawa wanafanyaje? Kwa hiyo hiyo pia ilinipelekea kwamba nitafute huo uhuru, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeupata na naendelea kupambana zaidi. Lakini cha pili ni passion. Mimi na passion sana na mambo ya events, kuongea mbele ya watu, kufundisha watu. Kwa hiyo nilikuwa naona ili niweze kutumika zaidi kwa viwango hivyo vikubwa vya ubora, ni lazima nipunguze mzigo wa benki, mzigo wa kazi ya kuajiriwa, ili niweze kwenda kujikita. Na ndicho ambacho nilimsaidia hata Pilipili kwamba kama unataka kupanuka, kufanya vitu kwa mapana yake makubwa, kuwa na uhuru, basi inabidi uachie hichi kimoja ambacho ni cha ajira. Na ilimsaidia kwa sababu alikuwa anatoka Dodoma kuja Dar es Salaam, anatoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Sasa alikuwa anapata shida sana. Nikamwambia kwa nini usiache? Hakuniamini mara ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni changamoto. Kwa muda wote ambao amekuwa kazini na sasa unamwambia aache kazi yake alafu aende kama ulivyosema kwamba kwa kitu ambacho huna uhakika nacho, ilikuwa changamoto. Lakini baadaye akaja akajitegemea na mpaka sasa anafanya vizuri zaidi.
Sasa uliacha mshahara wa shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 1,100,000 na kama 50,000 kipindi hicho.
Ambapo na kwenye kazi ya MC ulikuwa kwenye kazi za kwanza mwanzoni ulikuwa na uwezo kulipa mpaka kiasi gani?
Sasa UMC nimeanza muda mrefu. Sisi tumeanza tulikuwa tunalipwa 200,000, 250,000, lakini kwa sababu yeah.
Kwa hiyo uliacha milioni 1 kwa ajili ya 200,000.
Lakini kwa sababu sasa unajua 200,000 kwa event moja ujue, na unafanya event ngapi?
Kwa mwezi unaweza kufanya 3 4.
3, 4, 6, na inategemea kwa sababu haitabiriki.
Okay.
Yeah.
Inaweza ikawa ya kustajabisha. Uliambiwa uache kazi.
Yeah.
Ulikuwa ukaacha kazi ya mshahara wa kiasi gani? Kwa sababu ulikuwa ni mwalimu.
Mimi kipindi hicho nilikuwa nalipwa 150,000.
Kweli.
Nilikuwa nalipwa 150,000 hapo DST Jubilee High School, na hiyo 150,000 ilikuwa ni lazima itaisha tu kabla ya mwisho wa mwezi. Yaani ikifika tarehe 20, 20 na ilikuwa haiendi vizuri. Na mimi kwa sababu mara nyingi unajua nilipopata kazi ndio kipindi ambacho babangu pia alikuwa amefariki. Kwa hiyo nilikuwa naendesha maisha yangu alafu naendesha maisha ya familia yote. Kwa hiyo mzigo ulikuwa mkubwa, ndio maana hata kuacha kule kwa Luvanda alivyokuwa ananiambia kwamba inabidi niache, yani nilikuwa najivuta sana kwa sababu yani mimi uamuzi nitakaochukua yani umebeba mimi alafu nimebeba na watu wengine wengi.
Okay.
Kwa hiyo aliniambia sasa, kama wewe unaona mshahara umekushika sana, wewe acha kazi alafu tumia imani yangu, mimi nitakuwa nakulipa wewe 150,000.
Do.
Kama hutopata kazi. Umeona eh? Kwa hiyo akasema sasa hivi wewe tembelea imani yangu mimi. Kwa hiyo mimi nilipofika mwezi wa 10 ambao ndio nilikuwa nilipanga sasa tuache tuliokubaliana naye shuleni, tukaongezwa mshahara. Niliongezwa 50,000. Kwa hiyo nika ambao napokea 200,000.
Ikawa 200,000.
Na 50,000 ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu si ile si haunayo. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo nilipofika hicho kipindi ilibidi niache kuwasiliana naye kwa sababu atanikazia, bwana hii tumesema unaacha. Lakini nilipofika mwisho akaja akaniambia tena, bwana inabidi uchukue hatua. Kwa hiyo nilichukua hatua nikaacha nikaja Dar es Salaam.
Sorry, ilikuwa mwaka gani kipindi hicho?
Ilikuwa 2010, 2010, 2011.
Okay.
Familia yako ilichukuliaje baada ya kuacha sasa kazi?
Familia kwanza, watu wengi hawakukubali kwa sababu, na ndio maana unajua ndoto inapokuwa ndoto au kwenye sehemu fulani ambayo unaienda, it's a dream, kwa sababu ni kitu ambacho unaota wewe mwenyewe. Kwa hivyo mimi watu wengi sana, hata marehemu mama yangu mwenyewe, kwa sababu ya upendo wake wa kimama, hakukubali, hakuwa tayari mwanzoni. Kwa hiyo asema, no, utaenda huko utafanyaje? Ukienda utashindwa. Na hata marafiki wengi walisema kwamba hutoweza. Lakini mara nyingi mimi nilijitahidi kwamba maisha ya kwako ni ya kwako mwenyewe. Umeona? Kwa hivyo watu wengine wanaweza wakawa wanaona kitu kingine, ila wewe unachokiona hasa. Kwa hivyo mimi kwa sababu huyu Luvanda aliniambia, bwana wewe ukienda ukija you'll make it. Na hata sasa hivi unaona unawasaidia ndugu zako, unawasaidia marafiki zako kwa tabu, lakini utapata uhuru zaidi, utaweza kuwasaidia kwa furaha zaidi. So mwanzoni sikukubali. Na hata nilivyotoka ile mwezi wa kwanza nilibaki kidogo sana nianze kujutia kwamba sasa ziko wapi, kazi zenyewe ziko wapi? Lakini mara nyingi na niliona kwamba passion, ukiwa na passion na kile unachokipenda ni kwamba kinaendelea kukua taratibu. Kwa hivyo baadaye marehemu mama yangu nilipompandisha ndege kwa mara ya kwanza kwenda naye Zanzibar, nikampandisha ndege tena nikaenda naye Mwanza, akaanza kusema mwanangu sasa ndo nimeelewa. Kwa hiyo hatua yoyote unayoichukua sasa hivi unaweza usione, lakini give it a time. Yaani chukua muda, itachukua muda fulani alafu itakuja itatokea. Kwa hivyo kwa huyu Luvanda mara nyingi mimi ndo namuona ni game changer, ni mtu ambaye alionyesha, aliweka tasnia, aliipa thamani, alafu aliifanya ikawa ni kazi ya celebrity. Unajua kabla ya yeye labda na kuniinua mimi kidogo, kazi ya UMC ilikuwa ni kama fundi cherehani au kama mama ntilie, kama ambao, yani kama mtu wa kawaida I mean, kazi, lakini yeye aliiweka vile kufuatilia kuvaa
Ilikuwa kama kimeo hivi, unaweza kufanya kazi nyingine afu ukaja ukapiga tu.
naam. Yani mtu anasema bana, mimi ni mwalimu, nikitoka kazini nitajitahidi, nitawahi, nitakuja, au anaweza akaja kuendeshea na nguo zile zile alizovaa kazini, lakini ile kazi moja tu, yani huyu ndo alikuwa wa kwanza. Yani ile bwana, naacha kazi hii nafanya hii peke yake. Kwa hiyo hata watu wengine wengi hawakuweza kufanya hivyo, ila baada ya yeye na mimi akaniachisha, tukaanza kutoka kusema. Hiyo ndio imefanya sasa hivi vijana ambao hawajaanza kazi lakini anakuwa na ndoto kwamba nataka kuwa nini na nini, lakini pia nataka kuwa MC, nataka kuwa kama wewe, nataka kuwa nani Romo. Na nafikiri ndio kitu ambacho kimemweka juu kwa muda mrefu.
Sawa, ni vijana gani wengine ambao umewashika mkono na unajivunia na wanafanya vizuri kupitia kwenye hii fani?
Oh, vijana wako wengi sana. Kuna vijana zaidi ya 40 sasa hivi wako kwenye soko and they're doing great. Naweza nikaanza kuwataja alafu wengine wakajisikia vibaya kwani hawajatajwa kwa sababu hivi ni vyombo vikubwa, lakini ukimwachilia Pilipili kuna kijana anaitwa MC Mpelembwa Peter, na mkuu wa kijana Warioba, MC Warioba. Tulienda chuoni kipindi hicho nilikuwa na masemina ya kufundisha vyuo na akawa inspired. Ametoka tu chuo akajiunga moja kwa moja, sasa anafanya vizuri. Kuna rafiki yangu Eric Mchome pia, kwa sehemu kubwa sana kabla ya kuacha kazi alinifuata na akaniambia kwa mimi nataka niingie full time kwenye UMC. Sasa hivi na anafanya vizuri. Rafiki yangu Garabi pia, kuna moja ya interview zake aliwahi pia kutaja kwamba katika watu ambao wamemuinspire sana mimi ni mmojawapo, lakini wako wengi mno ambao hata hawajaja kwangu, lakini wanafanya vizuri. Kuna kijana anaitwa MC Lubango pia anafanya vizuri sana. Wako wengi mno, nikiwataja inawezekana muda hautoshi, lakini there are so many, so many, more than 40 students who are doing so well.
Sawa, asante sana kwa
La mwisho hapa, MC Pilipili alikuwa ni mwalimu wa shule, baadaye akawa MC, sasa hivi ni mchungaji.
Yes.
Mara ya kwanza baada ya kupata taarifa kwamba MC Pilipili ni mchungaji, kitu gani ambacho kiliklik kichwani kwako?
Mimi unajua watu saizi ndo wanamuona Luvan nani Pilipili kama mchungaji, lakini mimi kabla nakutana naye Pilipili pia alikuwa tayari ni mchungaji. Alishaikuwa mchungaji msaidizi katika kanisa la Wabaptisti Dodoma.
Dodoma.
Kwa hiyo alikuwa tayari ni mchungaji, na hata tulikuwa tukikaa naye alikuwa anashare sana mambo ya Mungu. Nikamwambia, afu dogo wewe unatakiwa uwe mchungaji. Hiyo nimemuongelea sana. Kwa hata sasa mnavyomuona, yani hii ni kama vile ndio watu wanajua zaidi, lakini tayari alikuwa na hicho kitu. Kwa mimi nimefurahi kwamba anazidi kujitafuta na kujiweka katika line ambayo inatakiwa.
Lakini baadhi ya watu wanakuwa hawana imani naye.
Of course hawakuwa na imani na Yesu, hawakuwa na imani na Mtume Muhammad wakati anaanza. Hivyo ni vitu vya kawaida. Hata wewe leo ukisema unatoka unaanzisha TV yako, watu wanasema hii hapana, bora aendelee kufanya huku huku. Lakini ndivyo ilivyo duniani, hakunaga kitu ambacho hakuna skepticism. Yani hiyo ipo kawaida kabisa. Na ukishaanza kuona watu they are not skeptical, maybe you're not doing the right thing. Lakini ukisema kama unataka kufanya kitu, lazima watu watakuwa skeptical. Na hata angalia wasanii wote wakubwa walishiriki katika michakato, wanapoanza wanakuwa hawaaminiki kabisa. Sihitaji kuwataja hapa, lakini kuna watu walienda kwenye zile auditions, akaambia wewe bora ukauze tu maandazi, mwanangu huwezi kuimba, lakini wametoka. Okay, and for the sake of interest, ili msije akawa criticized, mtu kama mke wa msanii mkubwa sana Jay-Z na Beyonce. Beyonce alikwenda kwenye audition, akaambiwa wewe bwana huwezi, you cannot make it, lakini akang'ang'ania. Look where Beyonce is now. Oprah alienda akaambiwa kwamba you're not fit for the TV, lakini look where Oprah is. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia ndani na kukomaa. Ukiamini iko, ukisukuma, mwanangu unatoka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.